Sasa ndugu zangu, tukitaka kweli, moja katika njia ya kuwahami hawa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsan lilfarj wa man lam yastati' fa'alayhi bis-sawm fa innahu lahu wijaa. Ambaye hawezi sasa, na mimi nasema hata ambaye hawezi tumsaidieni jamani. Huu ni ulimwengu wa kusaidiana. Kina baba wenye watoto wa kike jamani, acheni mambo kuweka mahali makubwa makubwa yake. Tustirianeni yake. Tusaidianeni. Utakosa nini mtoto wako wa kike ukimpa kijana atakujihifadhi yake? Nini utakosa wewe? Baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nikaha yenye baraka zaidi ni ile ambayo gharama yake ilikuwa ndogo. Tuacheni mambo ya kwenda mijiholi mikubwa mikubwa na kutoa makadi. Mtu akwambia kadi zangu zaandikwa kutoka India, kadi zangu zatoka. Huu ni ushamba, huu ni uzembe akhi. Mafakhri ya uzuka uzuka. Kadi ni nini kadi? Haitoshi leo kuandika WhatsApp. Kadi utengeneze box kubwa shekh, ukifungua utafikiri mpo zawadi gani shekh. Wang'ang'ana tu, funguo ya kwanza kutoka ya pili, funguo ya pili kutoka ya funguo. Kumbe kikadi mwisho waambiwa njoo Jubilee. Jamani, billahi alaikum. Ya akhi nini ya israfu ya? Sasa watu washindana, kama zako amezitoa India, zangu nitazitoa Dubai. Ashindaneni, mwingine azitoe China, mwingine ni fulus, pesa za potesha. Hizo pesa zaweza kuozesha vijana 10, waweza kuoa. Vijana 10 tuweza kuozesha. Mahari ndogo ndogo tukastiriana.